Madai ya ubadhirifu wa fedha za hazina ya ustawi wa eneobunge analowakilisha. Jumwa anadaiwa kupokea kima cha shilingi milioni 57 kati ya milioni 312 zilizolipwa kwa kampuni nne anazodaiwa kumiliki kupitia marafiki na jamaa zake kutoka mwaka wa 2017 hadi leo. Hassan Mugambi anasimulia.
Baada ya malalamishi kutoka kwa kituo cha ripoti za fedha, mbunge wa Malindi Aisha Jumwa alijiwasilisha katika makao makuu ya DCI kujibu maswali kuhusu madai ya ubadhirifu wa fedha za hazina ya ustawi wa eneo bunge lake. Jumwa anadaiwa kutumia kampuni nne zinazoendeshwa na jamaa na marafiki wake wa karibu kuvunja sheria za utoaji zabuni katika eneo bunge hilo. Kampuni hizo zikiwemo Multiserver Company Limited inayomilikiwa na Robert Katana na Rachel Neema ambao wametajwa kuwa wendani wake wa karibu, Bizcot Limited inayomilikiwa na Joseph Otieno na Godfrey Otieno wanaodaiwa kumfanyia kazi Aisha Jumwa, na Kasero Construction na Gadu Stores zinazomilikiwa na wanawe Aisha Jumwa. Kampuni hizi nne zinadaiwa kupokea kima cha shilingi milioni 312 katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, huku shilingi milioni 57 zikidaiwa kupelekwa moja kwa moja katika akaunti za benki za mbunge huyu. Maafisa wa kupeleleza uhalifu wa kiuchumi pia wanachunguza mali anayodaiwa kununua kutumia fedha hizi zilizopokelewa kwa njia isiyofaa. Aisha anasemekana kulipa kima cha shilingi milioni 25 pesa taslimu kwa nia ya kununua nyumba katika mradi mmoja wa ujenzi Malindi, gari aina ya Land Cruiser V8 yenye thamani ya shilingi milioni 8 na kipande cha ardhi mjini Malindi. Baada ya kuhojiwa kwake, wakili wake Danstan Omari na Cliff Mbeta walipuuzilia mbali madai hayo, wakisema mteja wao hakuvunja sheria yoyote.
She's not a signatory to a CDF account. She's not in any manner liable to direct what the CDF account does. That is an issue for the national government and the fund managers.
Aisha anatarajiwa kujiwasilisha tena mbele ya wapelelezi Jumatano ijayo kwa maswali zaidi kabla ya maafisa wa upelelezi kubainisha iwapo atafunguliwa mashtaka au la.
Huku wapelelezi kuchunguza uhalifu wa kiuchumi wakiendelea kudurusu stakabadhi zilizowasilishwa mbele yao, mashahidi na washukiwa zaidi wanatarajiwa kufika mbele ya wapelelezi hao kabla ya kesi hiyo kung'oa nanga. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.